Bongo Trendy TV.
And the final leo niko na Kayumba. Sema Kayumba, kama unakimbia sana interview nowadays.
Ah, no. No. Unajua pale unajua kama hujapanda katika stage unafikiria vitu vingi sana, nini ufanye na vitu kama hivyo. So lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nafanya kitu kizuri. Yeah, no, wakati sasa wa kuongea. Nafikiri mtakuwa pia na mengi ya kuniuliza pia.
Okay. Sawa, miongoni mwa vitu ambavyo viliingia headline baada ya wewe kutumia ubunifu wa kuvaa mavazi ya kike, and of course kuna baadhi ya watu waliona kama jambo la tofauti, and of course kwa kweli ilikuwa ni sanaa ama ilikuwaje kwaje, au ni kama attention?
Ile ilikuwa ni niseme tu kwamba nilikuwa ni moja ya idea ambazo zipo katika EP yangu ya Sweet Pen. So niliintroduce ile niseme labda nilichokosea ni kuiweka mapema kabla sijatoa EP. Lakini ile nilikuwa katika project yangu ipo, hicho kipengele kipo katika ile ya wiki kwenye kipengele changu cha EP ilikuwa ipo. So ndio maana baada ya kuposti zile picha niliposti clip ambayo inamuonesha Kayumba amevaa wigi, mwingine pia hajavaa wigi, yote kuleta maana ya Sweet Pen na vitu kama hivyo.
Okay, sawa, pengine kuna namna yote ilikuletea shida baadhi ya watu wakakuhisi labda una support kitu fulani.
Familia yangu haikuleta shida kwa sababu wanajua nini ambacho nakifanya na niliwapanga muda mrefu kwamba nataka nifanye kitu fulani. So katika familia yangu mimi haikuwa na shida yoyote. But labda kwa mashabiki zangu ndo wengi hawakuelewa nini ambacho namaanisha. Yes.
Sasa labda kuna watu wote walikuhisi labda you are guy.
Ah, no. No, mzee wangu.
Sawa, comments zilikuwa nyingi sana na baadhi ya watu wengi walikuwa na kuataki Kayumba na wakizani kwamba umekosea kinamna moja ama namna nyingine. Clear the air, unaomba radhi ama inabidi Watanzania waelewe kwamba sanaa kuna muda inabadilika?
Mimi sijakosea, naombaje radhi? Yaani ukiomba radhi unaonekana huyu kweli alizingua. Mimi sijakosea na mashabiki zangu wameelewa nini ambacho namaanisha. Ile ilikuwa ni moja kati ya Sweet Pen EP kwamba mimi nilikuwa nataka nibebe hisia za wanawake wengi ambao wanaumizwa katika mapenzi. So ukisikiza EP vizuri mzee wangu, ukienda kusikiza utasikia kuna nyimbo za mapenzi sana in deep, zingine pia za mapenzi ya love, ya love kabisa. So hicho nilikuwa nataka nikimaanishe kikubwa.
Sasa kuna kauli moja aliulizwa Alikiba na Liliomi, msanii gani ambaye unafikiri anafanya wonders and then kama record label hivi kama hajataka kumsaini. Ile kauli ya Ali kwa appreciate always, Ali amekuwa ni msanii kwa appreciate. Kwanza kitu kama iko Ali kwa appreciate kwako Kayumba, and of course ni brother yako ambaye umemkuta, kina maana gani kwenye taswira yako ya Bongo Flava?
Kwanza mimi niseme ni blessing kubwa sana. Kaka zetu anaona kitu ambacho tunakifanya na sisi ni new generation. So kiukweli tunaona yani watu kaka zetu, tunashukuru kuona kaka zetu wanaona mchango wetu katika game. Na brother Ali sio mara ya kwanza kuongea hivi, kaongea mara nyingi sana, lakini niseme tunamshukuru sana kwa sababu ni brother ambaye anaonesha love, yani akipenda kitu anaonesha. Baadhi ya wasanii wengi au kaka zetu wengi wengine hawaonyeshi, najua. So ukiona jambo kama hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pia na kumshukuru pia mtu ambaye ameongea, sababu hakulazimishwa kuongea, ameongea kwa love yake. So ni jambo kubwa sana kwangu. Yes.
Sawa, pengine inakuwa sometimes inakukata kama msanii ambaye unahitaji support ya wasanii ambao pengine watu wanaamini ni A-list yao. And of course na kama akiwa hawakupi support wake na kukata kinamna moja namna nyingine.
Mimi naaminigi sana katika kazi. Naaminigi sana ukifanya kazi nzuri watu watakuona. Sijai kulalamika mimi kiukweli, sijai kulalamika. Kwa sababu naamini katika muda, kila mtu ana muda wake na wakati ukifika basi wakati utaongea na vitu kama hivyo. So mimi naamini hivyo. Yeah.
Sawa, kumekuwa kuna maneno mengi sana mtaani. Kuna baadhi ya watu wakikutamani Kayumba uwe chini ya record label. Wanafikiri Kayumba anafanya poa, sema akiwa kwenye record label ni rahisi yeye ngoma zake kupenya international. And of course huko international, sema anaamini kwamba katika record label pengine kuna promotion ambayo itamwagwa kwenda. Kayumba kwa tayari kwa katika record label yote hapa nchini ambapo itakuwa tayari kukusaini?
Mimi sina kipingamizi chochote. Biashara tu. Yeah. Tukiongea vizuri kwenye biashara Hamna kitu ambacho kinashindikana mzee. Asante
Okay, sasa swali la mwisho basi kuhusu project yako, kuhusu EP, tuzungumzia kuhusu EP. EP imekuwa ina mapokeo makubwa sana and of course imeweza kuwaliza watoto wa kike and that's why watu wanasema Kayumba bwana, kama watoto wa kike unawapenda sana. Maana back in the days ulituimbia wanaume kwamba tuna wasiwasi bwana, mtu amekusaliti, unajua kwamba anakupenda kumbe amekudanganya. Safari hii umekuja sana kama kuwasifia wanawake. Unafikiri wanawake kweli wanaumizwa katika mahusiano?
sana. Wanaumizwa sana. Kila mtu anaumizwa katika nafasi yake. Sio wanaume wanaumizwa katika nafasi yetu, pia nao wao wanaumizwa katika nafasi yao. Sio unapata nafasi ya kuwaimbia, unawaimbia tu mzee wangu.
Hivi inaleta utata gani ukizingatia labda uko katika mahusiano wewe mwenyewe?
Ah?
Upo katika mahusiano?
Mimi nipo single.
Ah, Kayumba.
Wallahi mzee.
Kabisa kabisa.
Exclusive Bongo Trendy TV.